Ushindi huo wa upande wa mahakama, upande wa serikali tumeupokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu tunategemea kwamba demokrasia iendelee, lakini unapoona kwamba inarudi nyuma, viashiria ipo kwamba inarudi nyuma, ni jambo ambalo kwa kweli linasikitisha. Lakini ni kawaida kwamba upande ambao haujaridhika kisheria una haja ya kukata rufaa. Kwa hiyo sisi tutakata rufaa kwenda Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Kwa hiyo huo ndio mpango ambao uliopo kwamba tutakata rufaa, kwa sababu kwa Tanzania mahakama ya rufaa ndiyo mahakama ambayo ni ya juu zaidi. Kwa hiyo inapotokea kwamba imetoa uamuzi, sisi hatuwezi kurudi nyumbani kwamba tumeshindwa. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba mahakama haijatendea haki, kwa hiyo tumepanga kukata rufaa kwenda Mahakama ya Afrika ili kutafuta hiyo haki ambayo tunaamini tunastahili kupata. Ndio.
Pengine sasa itachukua muda gani mpaka kukamilisha hivyo vitu, na mmepanga kuanza lini?
Tunatarajia iwe haraka iwezekanavyo, na hapa tunapozungumza wakili wamekutana kwa ajili ya kuona namna gani wanaandaa hizo ground kwa ajili ya kwenda